Wanawake TV.
Watanzania wote, heri ya mwaka mpya 2024. Na pili niwapongeze Winners Association kwa moyo wao, kama anavyosema mwenyekiti wa Winners Association kwamba kutoa ni moyo, kutoa sio kwamba una utajiri ama nini, lakini kuguswa kwamba kuna maisha na kuna maisha mengine, na hasa wakati kama huu, wakati wa kusherekea mwaka mpya, sherehe zozote zile, tunahitaji pia kupata muda na sisi kuwatembelea wenzetu ambao wako kwenye changamoto, kwa sababu na sisi hatujijui. Mungu atunusuru. Maradhi haya ni mabaya, yanahitaji kweli kupata hekima za Mungu na pia kuwapa wenzetu upendo, tuwe nao pamoja katika hali na mali. Mimi nimeshukuru sana kufika hapa, kwa kweli nimeguswa sana, kwa sababu sio tu kusema kwamba watu wanaugua kansa, wamelala tu vitandani, lakini kumbe kuna mambo mengi ambayo sisi hatuyajui. Kuna yani ambavyo vimenigusa ni vingi, niseme tu kwa wagonjwa, lakini kuna wagonjwa wale ambao na wao wamefikia mwisho, wanahitaji sasa kurudi nyumbani, lakini kwa njia moja ama nyingine wanakosa nauli ya kuwarudisha tu kule walikotoka. Imagine hivyo hivyo ni kwamba wako katika hali hiyo, hali ya kukata tamaa, na bado hana nauli ya kurudi nyumbani. Kwa kweli mambo hapa ni mengi. Mtu anayeguswa pedi hizo, lakini vile vile sabuni, vile vile maji, vile vile maziwa. Tunawashukuru wafadhili wetu wa ASAS. Vile vile napenda niwashukuru wadhamini waliojitolea mpaka mwisho kusaidia maziwa ambayo yametoka kwa Tanga Fresh, lakini BM Cargo kwa nani yao. Vile vile niwashukuru pia kikundi walichanga. Wamenipa moyo sana, walichanga kile walichonacho. Hawa ni wafanyabiashara kwa kweli, wanasema ni wadogo, lakini kwa Mungu ni wakubwa, kwa sababu wameweza kuwafikiria wenzao kuwaletea msaada kama huu. Niwaambie tu kwamba heri ya mwaka mpya, na tuje tuwasaidie wenzetu. Tumewapa hizo kemo, lakini bado unatoa kwa watu wachache, lakini unahisi kwamba kuna wengi ambao bado wanahitaji msaada kama huo. Nipende tu kuwashukuru wafanyabiashara wajitokeze kwa wingi, tuje tujumuike na wenzetu. Kilicho kidogo tutoe, tusisubiri kikubwa. Kikubwa kinatengenezwa na kidogo, ndio kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo watu wanaohitaji hizo kemo ni wengi na uwezo wao ni mdogo, kwa sababu maradhi haya pia, pamoja na ukali wa maradhi, lakini vile vile maradhi haya ni gharama kubwa. Huwezi kuachia serikali peke yake, lazima na sisi wananchi tuhusike kwa njia moja ama nyingine. Kwa hayo machache, napenda niwaambie kwamba heri ya mwaka mpya 2024, tuchape kazi wanawake na Mama Samia, na hisi tuko imara na tunampa mkono na tunamwambia kazi iendelee.
Pia nawashukuru Winners Association kufika na kuongozana na Mama Salma na kuja kuona wagonjwa. Huu ni upendo, kwa sababu ni Watanzania wangapi ambao leo hii hawakuweza kufika Ocean Road na kuja kuwatembelea wagonjwa, na wamesaidia vitu mbalimbali na pamoja na kuja kwao, lakini pia kuna msaada mwingine umejitokeza pamoja na vitu vya sabuni, maji na vingine. Pia Mama Salma kwa kushirikiana na Winners wameweza kusaidia wagonjwa watatu kuwalipia gharama za chemotherapy. Nafikiri kwa hilo tunasema tunashukuru kwa moyo wa namna hiyo, lakini pia Watanzania walio wengi waguswe na kuona kwamba iko haja, wako wagonjwa wanahitaji msaada mkubwa sana katika hospitali hii.
Lakini sisi tunasema kwamba kufika kwa uwezo wenu kufika hapa kusaidia wagonjwa, kwa sababu wanakuja ndugu hawana, lakini ndugu ni taasisi na ndugu wengine wanajitokeza kama Mama Salma au Winners wamefika kutembelea hapa, lakini waguzi wa Tanzania waje kusaidia. Kuna shida nyingi tu, wako wagonjwa wanahitaji kulipiwa chemotherapy, hawana wa kuwasaidia. Wako wagonjwa wanahitaji mahitaji madogo madogo, pia kuna vipimo vya kulipia kama CT scan na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri tunaomba tubadilike, tuone haja ya kuwatembelea wagonjwa ni sehemu ya ibada pia, lakini na wale ambao wanapata matibabu hapa, kuna tiba nyingi, kuna chemotherapy hiyo, kuna mionzi, lakini mionzi ni tiba sahihi na ni tiba ambayo inasaidia walio wengi. Usidanganye kusema ati mionzi inaleta madhara, hapana. Tiba ya mionzi ni tiba sahihi na inawasaidia wengi na wengi wanapona. Kwa hiyo ni tiba ambayo inasaidia walio wengi katika shida ya saratani ya hizo saratani zote, ngozi, kizazi na matiti. Kwa hiyo tunasema Watanzania mguswe, muone haja ya kuwafikia wagonjwa, kuwaona na changamoto zao ni bora kuliko kuonekana wakati mgonjwa ameondoka duniani ukasema utasaidia hiki na kile. Hapana, tupigane na mgonjwa akiwa yuko kitandani, ndio inaitakiwa kama alivyofanya Winners na Mama Salma. Pia tunamshukuru mkurugenzi Dr. Mwaisilage kwa jitihada zake ambazo anapigana na kuhakikisha taasisi inaendelea kusonga mbele, na wauguzi pia na madaktari wote wanawapigia wagonjwa wa saratani, wanapigania, na kweli jitihada zao tunaziona. Na sisi, mimi kama ni mmoja wa wafanyakazi, lakini nimekuja na Winners, ni kikundi cha wenzangu kuja kuona kwamba ni jinsi gani tunawaona wagonjwa pia na kuwasaidia kama tunavyowasaidia katika masuala mengine ya tiba, lakini kuna mahitaji madogo madogo kama hizi msaada ambao Mama Salma pia ameonyesha kuwalipia wagonjwa watatu chemotherapy. Asante katika kuhakikisha kwamba tunawapigania wagonjwa. Karibuni wakati wote, uongozi upo, mkurugenzi yupo, wafanyakazi wapo, kuna msaada wote, kuna kitengo cha watu wa ustawi wa jamii, utawaona, utawakabidhi ulichonacho na wagonjwa watafikishiwa kile ambacho unaamini kinafaa kuwasaidia wagonjwa.
Kwa majina naitwa Eunice Jerry Karunde. Mimi ni mkurugenzi wa Winners Association ambayo tunajumuika wanawake pamoja na wanaume ambao ni wafanyabiashara, wengine ni waajiliwa. Taasisi yetu tunashughulika na haswa kutoa mkono wa pole kwa wenzetu wanaoumwa, wagonjwa, yatima, wajane. Kwa nini tunafanya hichi kitu? Ni kwa sababu ya wito ambao Mungu ameweka ndani yetu. Kiukweli kwanza niwatakie heri ya mwaka mpya. Mungu ni mwema tena, tumeona kuona mwaka, lakini tukaona kwa nini tuanze mwaka pasipo kwenda kuwaona wenzetu wako Ocean Road ambao wana magonjwa mbalimbali ya kansa. Kwa hiyo tukaona bora leo tutembelee wagonjwa wa kansa tuweze kuwapa pole na kuwatia moyo. Kipindi unapokuwa kwenye matatizo ukipata mtu kukutia moyo ndio kipindi ambacho unakuwa una faraja kubwa. Kwa hiyo sisi kama association, Winners Association, wanachama mbali ambao tumejumuika siku ya leo, tumejichanga kwa kuweza kutoa msaada vitu mbalimbali, pedi, mafuta, sabuni, vitu vingi, maji, lakini pia tukapata sponsors watu wa maziwa ya Tanga Fresh. Wametusupport maziwa kwa ajili ya wagonjwa wote odini, wameweza kupata maziwa kwa ajili ya kuweza kuimarisha afya zao. Lakini pia namshukuru sana Mama Salmin Amour ambaye ametuona sisi taasisi ndogo, lakini akaona awekeze nguvu pia kwetu kwa sapoti yake kubwa sana. Ameweza kulipia wagonjwa kemo, ameweza kutoa pesa pia baadhi ya wagonjwa ambao nimeona kabisa, ameweza kutoa maji, mafuta, vitu vingi hatuwezi kueleza, na hatusemi kwa sababu tunataka kujulikana, hapana, lakini tunasema ili kuweza kuwavuta wengine kuweza na wao pia kufanya kitu kwa ajili ya wenzetu wa Ocean Road na sehemu mbalimbali. Lakini yote hii ni moja ya hapo ya kumuunga mkono mama yetu Samia, rais wetu, ambaye ana kauli moja nilimsikia akisema, aliye juu amvute aliye chini. Kwa hiyo tuko katika jitihada, sisi ni wafanyabiashara wadogo sana, bado tunahitaji support, lakini tunaweza kufanya vitu nje saa nyingine na uwezo wetu, ni kwa sababu ya upendo. Huwa sisi kauli mbiu yetu Winners Association tunasema hatutoi sababu tunacho, lakini tunatoa kwa sababu ya upendo. Leo ni siku ya sikukuu, kila mtu angekaa na familia yake na nyumba yake, lakini mama yetu Mama Salmin Amour ameacha kazi zake, shughuli zake Kuja kusapoti jambo kama hili. Huu ni upendo mkubwa, akiwa yeye ni kiongozi mkubwa. Kiukweli sina cha kusema zaidi ya kusema neno asante. Mungu awabariki sana wale wote ambao mmejitoa. Tulikuwa na watu wa BM Cargo wametusapoti pia, watu wa Tanga Fresh wametusapoti pia. Winners Association, wanawake hawa ni majasiri kama simba, wana biashara ndogo ndogo lakini wanagusa jamii. Kiukweli huu ni upendo mkubwa. Usiseme huna cha kutoa chochote, muda wako ni kutoa. Dua ni kutoa. Kwa hiyo hawa wanawake wamejitoa sana. Mungu awabariki. Mungu ambariki mama yetu Samia kwa kazi anayoifanya kwa ajili ya wanawake, kutusupport katika mambo mbalimbali. Mungu ambariki Mama Salmin Amour kwa kutoa muda wake na kuja pia kwa ajili ya jambo hili. Asante sana.
Wanawake TV.